Ya Kajiado, anahusika na jinsia na huduma za jamii. Hali kadhalika naye pia studioni Irene Katete, ni sawa hapo Katete ambaye ni mkurugenzi wa huduma za jamii. Karibuni sana studioni, na kama nyinyi ni mara ya kwanza bwana, sijui tume glass nafikiri ya maziwa hivi au sio?
Asante.
Mko sawa?
Manyama.
Tuko sawa.
Tuzungumze mashindano haya ya walemavu haswa na ushirikiano kati ya kaunti ya Kajiado na Nondo. Huu ushirikiano pengine ulianza lini?
Asante sana
Ni hasa.
Hassan.
Naam.
Sasa ile umeshasema jina langu, hata mimi pia nilikuwa nimeshajitambulisha.
Naam.
Tunatoka Kajiado, japokuwa tumeshikwa na jam, lakini tumekakamua, tumejikakamua mpaka tukafika hapa.
Naam.
Tumeanzia na Nondo zaidi ya miaka 3 iliyopita, kwa sababu siku ile county government ilianza ama serikali za county, shirika la Nondo ilikuwa imeanza hii mchezo ya Paralympic ambayo inaitwa Desert Wheel Race katika kaunti ya Isiolo.
Naam.
Nafikiri ilikuwa imeanza 2012 kabla county government haijakuja. So siku ile county government ilipoingia ikawa inaendelea huko kaunti ya Isiolo, ambapo tulianza kuparticipate 2014, 2015, 2016, na wakati huu wakakuja kusema ni mzuri tufanye MOU na county government na Kajiado, tuanze tulete hiyo mchezo, kusambaza hiyo mchezo kwa kaunti zingine, sio kaunti moja.
Kaunti zingine sio tu kaunti moja tu. Naam.
Japokuwa ilikuwa inaendelea huko kaunti ya Isiolo, lakini sasa tumesema nataka ikuje kaunti ya Kajiado, na wakakuja tukaandikishana MOU, makubaliano na serikali ya kaunti ya Kajiado, chini ya His Excellency the Governor Nkedianye na mkurugenzi mkuu wa Nondo naitwa Hassan Nur, na tukaingia hiyo ushirikiano kuanzia mwezi wa Februari.
Makubaliano yale.
Alafu tukaanza mikakati ya kusema ya kwamba japokuwa hii mwaka ni mwaka wa uchaguzi, hii mchezo wa Nondo ambayo inaitwa Desert Race ni mzuri wakati huu kwa sababu tunahimiza mambo ya ushirikiano katika Kenya na kaunti mzima, amani, na pia tunasema we want actually kuweka message iende kwa watu wote kwamba tutakuwa na mwezi moja tu kufanya uchaguzi.
Na amani.
Kwa hivyo amani idumu Kenya mzima, kwa sababu uchaguzi itakuja itapita, lakini bado sisi tutakuwa.
Irene, najua tutakuja Kajiado huko. Kwa hivyo mtuandalie, maanake tutakuja sisi, mimi na Abula na kikosi kizima cha michezo.
Karibuni sana.
Maandalizi yakoje kule?
Maandalizi yako sawa sawa kabisa. Tumejitahidi kama kaunti.
Naam.
Tulianza katika ile hali ya kuwa na mikutano ya hapa na pale, tukatafuta wale wengine washikadau ambayo wataweza kutusaidia kuifanikisha hiyo siku, manake hatungeweza peke yetu kama kaunti pamoja na Nondo. Basi hivyo ikawa basi tumepata ushirikiano wa na Coca-Cola. Coca-Cola, maana katika hii the Desert Wheel Race kuna mambo manne ambayo yatatendeka kabla ya the wheel race.
Mambo gani haya?
Mojawapo ni mambo ya caravan, the Peace Caravan. Peace Caravan tutakuwa nayo tarehe 13, itakuwa flagged off in Ngong. Tutaenda kupita town zetu zote za Kajiado, tukija tukipitia Mlolongo, tunaamini tutakuja pia tutasimama hapa the Standard Media Group, na tunashukuru maana hata nyinyi mumekuja on board mkatushika mgongo.
Pite hapa. Mbona useme ipite hapa Mombasa?
Na baada ya hiyo caravan tarehe 13, tarehe 14 tutakuwa na hiyo Peace Caravan. Katika hiyo Peace Caravan tumeshirikiana pia na NIC kwa kuhakikisha kwamba, maana hao hasa ndio wana ile nitasema nini, ule ujuzi ya jinsi ambavyo wataweza kutuelekeza na kutuhatarisha tusije tukavurugana. Unaona sasa, so tukasema hao wenyewe wanaweza simamia hiyo nafasi vizuri na kutupa mawaidha ya jinsi ambavyo tutaweza epukana na mambo ambayo yatatuletea vurugu. Na ndiposa wakajitokeza kusema ya kwamba Wao watasponsor ama watahakikisha kwamba hiyo conference ita take place. Jioni yake ya tarehe 14 tutakuwa na fashion show. Tulikaa tukaonelea kwamba walemavu ndio ni walemavu, lakini pia wana urembo wao. Ni sharti ulimwengu ujue ya kwamba pia kuna urembo ndani ya ulemavu. Usione mlemavu kamdharau, ana urembo wake wa kiajabu ambaye pengine atanishinda mimi ambaye si mlemavu. Na basi siku hiyo tarehe 14 jioni tutakuwa na hiyo fashion show. Basi tarehe 15 ndio itakuwa kelele. Tumeweza kushirikiana pia na Masai Technical ambaye ndio host. Wao ndio watatu, sisi ni wageni wao kwa siku hizo tatu, na tumeweza pia kuidentify route, ile njia ambaye wale wakimbizi watapita. Sijui kama wakimbizi ni
Wakimbiaji, washiriki wakimbiaji.
washiriki wakimbiaji watatumia. So tukisema ya kwamba tumejiandaa vipi, tumejiandaa kabisa. Tuko na mahali ambapo watakao kuja kutoka kaunti zingine watapata malazi, na pia tunashirikiana pia na county national government kwa mambo ya security, ili siku hiyo ya kukimbia tuwe na escort, police escort, maana hawa watu ni wa aina tofauti, si wale wakimbiaji wa kawaida, ili tuweze kuhakikisha kwamba wakati wanapokimbia kuna ule ulinzi na kuelekeza magari kwenda kwa upole kwa ajili ya hawa, sio watu kama sisi yeah, na unaona ya kwamba ni wheelchairs yeah.
Maanake hao sio watu wa maguvu sana.
So si miguu, ni wheelchairs. Kwa hivyo kumaanisha ya kwamba nafasi ya barabara sehemu kubwa itatumika kiasi ya kwamba kunahitajika ile hali ya kuelekeza magari kwenda kwa mwendo wa usio wa kasi.
Angalau kuwe na mpangilio, au sio? Irene, nisalie naye maanake kuna wazazi nyumbani ambao kidogo huwa wakiwa na watoto ambao pengine ni walemavu huwa wanawaficha.
Yes, kabisa.
Advice yako, wasia wako kwa wazazi kama hao.
Aha.
Haswa maanake kwa sababu ya mashindano haya ya nondo, pengine wasia wako.
Actually ukiangalia lengo kuu pia kuhusu hii Desert Wheel Race ni ile hali ya kuhamasisha wananchi kwamba mlemavu ni mtu wa thamana kama wewe, na Mungu ana sababu kwa nini yeye ndiye mlemavu. Ukimpa nafasi yake, hata yeye anaweza changia kwenye jamii, hata yeye anaweza changia katika ile hali ya economy ama ya uchumi katika nchi, katika jamii. Kwa hiyo ni vizuri umtambue, mpe nafasi yake, mpatie haki zake, manake pia mlemavu ana haki, na hizo haki usipowapatia hiyo nafasi wajitetee, usipowahamasisha wataendelea kugandamika. Kwa hiyo katika hiyo race pia tuna ile hali ya kuhamasisha wananchi. Kama kaunti ya serikali ya kaunti tulishikana na Wizara ya Afya yetu kule Kajiado na tukaanzisha mambo tunaita nutritional supplements, ile lishe bora kwa wale watoto walemavu. Kama kaunti tuliweza kufikia katika sub county zetu 4 watoto 120. Na hawa 120 ni wale kabisa wamewezwa na hiyo hali ya cerebral palsy. Na katika hiyo hali tuliweza kupata lishe bora ambaye kwa miezi miwili wizara yetu ya afya ilikuwa itawamonita na kuendelea kuwapatia physiotherapy ama mazoezi ili waweze kupata ile nguvu na kuamka na kumpa mama nafasi ya kuweza kutafutia jamii ama wale watoto wengine. So kwa mawaidha yangu ni kusema ya kwamba mama, baba, ndugu, dada, usimfiche huyo mtoto. Pengine unaficha baraka zako kabisa.
Ni kweli.
So hakikisha umekuja kwa ofisi za serikali. Tuna shirika ambalo tunaliita AIC Childcare. Hilo shirika linatusaidia kupeleka hawa watoto, wako na partnerships na Kijabe Mission Hospital, na hiyo Kijabe Mission Hospital huwa wanawachukua wale watoto, wanafanya corrective surgery kwa wale ambaye inawezekana corrective surgery ifanyike, wanafanya pia physiotherapy kule AIC Kajiado. So unaona ya kwamba kuna mahali utapeleka yule mtoto asaidike ngali mapema. Anapozaliwa ukuta ana shida, pia mpeleke hospitali. Mama za hospitali, hudumia zile stages zote za clinic.
Asante.
Yeah.
Waziri, mwisho kabisa, manake muda umetupa kisogo, lakini kwa haraka haraka kama sekunde kama 10, nyinyi kama wenyeji mnatuma ujumbe gani kwa kaunti zingine? Manake kuna kaunti zingine ambapo niruhusu niseme kwamba zimezembea kidogo kimichezo, hazijatilia maanani mambo kama haya, lakini nyinyi mnaandaa, nyinyi ndio wenyeji wa mashindano awamu hii ya 6, mashindano ya nondo, pengine mnatuma ujumbe gani kwa kaunti zingine ambazo kidogo zimelegeza kamba?
Asante sana.
Kwa haraka haraka tu.
Ile ujumbe ambao tuko nao kwamba Kajiado Kuna mengi ambayo tumefanya mambo ya disability. Kwa mfano 2015 tumekuwa na Paralympic ambayo ya internal ya Kajiado County, na tuna pamoja na Wizara ya Michezo, na tunasema ya kwamba kwa sababu tumekubali kufanya kuingia MOU pamoja na Nondo, tukasema ya kwamba sasa hii shirika la Nondo, kwa sababu tuko na counties 13 traditional counties ambazo ziko nomadic.
Naam, naam. Na Nondo, naam.
Nasema ya kwamba kwa sababu tumeanzisha sisi Kajiado, tunawaambia kaunti zingine wapate kuchukulia, kwa sababu tunataka kukuza hii mchezo ya Paralympic, kusema kwamba disability is not inability. Kwa sababu Kajiado tumepiga hatua kabisa kwa mambo ya disability. Kwa mfano saa hii tuko na fund ya kusaidia walemavu. Tuko na pia tunapeana pia bursaries. Na pia tumeajiri watu ambao walemavu. Na pia tumepitisha inaitwa gender mainstreaming ambayo ina address mambo ya kazi na pia mambo ya kupeana tenders katika Kajiado, sema ile 30% ya wale ambao either women, youth and people with disability, living with disability, nasema ya kwamba hiyo sheria ina address. Na pia we came up with what we call sports policy.
Asante.
Na pia tunaingiza mambo ya Paralympic ndani. So tunasema kwa zile kaunti zingine wakuje tushikane mikono tukapande kusongesha mambo ya Paralympic mbele.
Asante. Na mpenzi mtazamaji, katika mtandao wa kijamii tumekuuliza, je, kaunti yako imewajibika ipasavyo katika ukuzaji wa michezo? Je, kaunti yako imewajibika ipasavyo katika ukuzaji wa michezo? Kumbuka kwamba mdahalo huu ambao tulianza hivi majuzi kuhusiana na uhusiano wa mariadha zile za nondo katika kaunti ya Kajiado ni mdahalo ambao tutaendelea nao hata wiki ijayo. Hivyo basi leo tu ilikuwa ni kionjo tu, hivyo basi usiende mbali na kurejesha kwa mwenzangu Ahmed Abul upande wa pili wa studio afunge kazi makala haya ya Zilizala Viwanjani, huku pia akipitia baadhi ya rafa, maanake tumekuuliza, je, kaunti yako imewajibika ipasavyo katika ukuzaji wa michezo? Sijui Abula, kaunti yako ya Kilifi imewajibika ama vipi?
Nitatoa tu jawabu, si langu, manake ni wa kaunti ya Nairobi 047, lakini kuna kaunti 003 jawabu. Jonathan Kiti anasema ai, nafikiri Kilifi haijui kama kuna michezo. Ndilo jawabu lake kama mkaazi wa kaunti ya Kilifi. Shadrack Leomale anasema West Pokot iko sawa kwa maendeleo, lakini kwa upande wa michezo kidogo haijawajibika. Katika rafa 22155 kumalizia malizia, Dorin Mideva, kaunti yangu iko mbele kwa michezo, alafu la kwa sababu hatuna viwanja vya kutosha.
Jonathan
Lawrence kutoka Nanyuki. Ni maoni tu ya watazamaji.
Niruhusu Abula nisome hii ya Kilifi. Jonathan anasema nafikiri Kilifi haijui kuna michezo bwana. Sijaona ya Kwale Abula. Itafuta kweli.
Za Kwale zipo pia, kuna Taita hapa naona mtu ametupa ni Omar Mwatela. Na mtazamaji, kufikia hapo hatuna budi ila kufungasha virago na kutamatisha Zilizala Viwanjani siku leo. Nasema shukran sana kwa wale wote waliofanikisha makala leo. Mwenzangu Ngure alikuwa aniletee ile orodha ya wale wote ambao wanafanya kazi ili kuhakikisha kuwa makala